Naam, tarehe 26 za mwezi wa 4 2025. Tukiwa tuko majira ya saa 6 hivi za mchana, saa 7 majira ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu karibuni sana. Karibuni sana kwa wote ambao mko mnatutizama. Naona mko wengi kila kona. Na tuko tunasikika vizuri sana. Big up kwa wote ambao mnazidi kuchangia Baraka1 TV kwa njia moja ama nyingine. Namuona Kizabe, Ayeba, Ejide, Kizenga Tembele, King Sele, Shabani Selemani, wote hao wakiwa ni wapo karibu sana na Baraka1 TV. Ndugu zangu, ni kwamba Rwanda na Kongo wamekubaliana. Rwanda na Kongo wamesaini mkataba, wamekubaliana. Hakuna tena bla bla, hakuna hii vita ambayo imekuwa ikifanyika miaka 30 ndio inakwenda kuisha. Na kwa nini vita inakwenda kuisha? Ni kwa sababu ifuatayo. Ungana na Baraka1 TV ili uweze kujua kwa nini vita ya Kongo na Rwanda inakwenda kuisha. Ankis Kandeke namuona pia Dafeza Daletesha, wote wakiwa wanasikiza Baraka1 TV. Jacques Bahati, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Jedone Butoto, big up sana. Namuona pia Biondo Kilamba Mawe pia, sijamsahau ndugu yangu mzee wangu, mzee wa State ya Maine, wote wakiwa wako sambamba na Baraka1 TV. Tembelea pia Baraka1 TV Channel 2 ili uzidi kupata matokeo yetu mbalimbali na mambo mengine mengi tu ambayo yanazidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea, na ili kuungana na operation hiyo tafadhali namba zetu hizo hapo kwa screen yako ili uweze kupata mambo ambayo yako yanaendelea. Ndugu zangu, kabla sijazungumzia hili swala la magaidi la Kongo na Rwanda kuweza kukubaliana kwenye mambo kaza wa kaza chini ya uangalizi wa Marekani, ni kwamba kuna watu wa Manyema ambao wako wanataka kuwa na tendency ya kusema kwamba gisi wanamfunga nani Matata Ponyo, sasa sisi tutaingiza M23 Biloze Bishambuke. Simaanishi kwamba Biloze Bishambuke wa wazalendo, hapana. Yaani kama vitaribika biharibike, na sisi sasa hatutakubali, tutajiunga na M23. Ndugu zangu wa Manyema, ba ndugu yangu wa Manyema, benye balingiza M23 Goma biko nalia. Benye walisema kwamba Bukavu si hatutapigana, ma société civile zikaandika barua, oh Bukavu tusiharibishe mgini yetu tuliijenga, kwa hiyo tuache tu bapite na nini. Leo biko nalia. Sasa na nyie bujua yenu yenye mtafanya sawa, huo ujuaji ambao mnataka mweke, nendeni mjiunge na M23, mwende nje kwa wazi, mwende mwende mjiunge na M23. Kisha watu wasikia Baraka1 TV mtusemee tunakufa. Mwende. Matata Ponyo kama aliweza kupewa adhabu ya kisheria, aliiba. Sawa. Wewe unasimama barabarani, wewe Matata Ponyo wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu. Niambie nini kile Matata Ponyo alikufanyia wewe wa Manyema? Alijenga university, eske ni yako? Unasoma bure pale. Gharama pale wewe kwanza pale vile unaweza kulipia mtoto wako. Ushaelewa? Vitu ambavyo vilikuwa viko kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya wananchi wote wafaidike, wao walikula kwa faida zao wao wenyewe. Sasa leo serikali ina mhukumu, mnataka kusema kwamba mtaandamana na kama vipi bimwangike tu mtaenda kujiunga na M23. Muende mjiunge na M23. Na ile group ya wazalendo yenye iko nataka sema oh si tuna declare, muende mjiunge na M23. Mwovesi watu watabemeza, mwende mjiunge na M23. Kisha muone kisi mtangaika hapo. Sure. Yaani Kongo si kama watu wako na akili gani? Kwenye mtu yuko naiba hauko naye. Sawa? Vitu vyenye vikikuja vikusaidie, visaidie maelfu ya watu. Anakula yeye peke. Kisha sasa huko ndani mnataka sema mwanzo kuandamana. Tuachane na hii mambo ya ovyo ovyo. Tuzungumzie tu masuala ya Rwanda na Burundi. Bwana, Rwanda na Burundi, Rwanda na Kongo wameweza kukaa kupitia administration ya Marekani imeweza kuwakusanyisha Wakongomani na Wanyarwanda fasi moja, wakakaa wakazungumza masuala yao. Safari hii kutokana na kauli ya Marekani dhidi ya Rwanda, Marekani inawekeza Kongo. Kampuni ya Blackwater ambayo ni kampuni ya Marekani inawekeza pesa kubwa sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wamekwisha kukubaliana hivyo na serikali ya Kongo kwa pia na Rwanda na nchi zote ambazo zinazunguka DRC. Sasa Marekani hawezi kuwekeza fasi ambako kuna vurugu, ambako kuna vita. Inabidi pawe pako stability ndio watu waweze kufanyaje kufanya biashara pale. Kwa hiyo serikali ya Marekani ikaita Rwanda, ikamwambia direct, hapana hii ya Wafaransa ya Katari biko banafichana maneno, hapana. Akamwambia wewe uko unaingiza watu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uko na wanajeshi DRC, ondoa maaskari wako DRC, ondoa msaada wako kwa M23, sawa sawa, ondoa msaada wako kwa M23 na muweze kusaini kila mtu hapa makubaliano ya kuacha kupigana. RDC ibakie na amani na wewe pia uendeleze harakati yako. Kwa hiyo wakasaini makubaliano serikali ya Kongo pamoja na serikali ya Rwanda. Kongo ilikuwa inawakilishwa na waziri wa mambo ya nje Bi Wagner, na Rwanda pia ilikuwa inawakilishwa na bwana Olivier Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje, na kwa pamoja walikubaliana kwamba tunasitisha nini vita.
Ku ministère d'État américain. Ministère d'État américain ndio inakuwaka sawa vile ministère ya affaires étrangères. Sasa ile tunapatiaka sawa Madame Wagner, huyu ministre wetu wa affaires étrangères kule ku Etats-Unis banamuitaka département d'État quoi. Alors leo 14h ministre wetu wa affaires étrangères
Totale du genou. Bon, je vais dire à Marie que l'âge quand même n'est pas un facteur limitant, c'est pas une contre-indication à la chirurgie.
na wa Rwanda batasinye ni wanaitaka déclaration de principe. Déclaration de principe, ça veut dire Etats-Unis mwai maaccord yenye balifanya na Congo, yenye gouvernement yetu imefanya na Etats-Unis juu ya kubadilisha sécurité, donc amani yetu si tunaiuza na minerais yetu.
67 ans qu'on peut pouvoir faire sa chirurgie. C'est une personne qui de genou qui sont arthrosées évoluées. Et la chirurgie c'est seulement la chirurgie qui peut régler le problème. L'autre question dit, quand elle a fait la chirurgie, ça ne va pas il faudra faire tous les mouvements qu'elle devra faire avant.
Alors Etats-Unis imekubali, mais imepana masharti fulani fulani.
Parce que la chirurgie, la prothèse, ça donne une articulation artificielle normale.
Parmi les masharti iliambia Congo, d'abord le président Tshisekedi anapaswa kureconnaître que 2028 atakuwa candidat.
Mais quand même, c'est une durée de vie. Au bout de 10 ans, elle sera obligée de changer la prothèse. Tous les 10 à 15 ans, il faut changer cette prothèse au niveau du genou.
Ya pili, bapublier maliste zote za masalaire ya baagent, bakwe banajua agent fulani anapokeaka franga fulani.
Et par rapport aux questions qu'elle posait par rapport à la condition physique, un petit peu l'héritage génétique d'une personne qui souffre d'arthrose, qu'est-ce que vous pouvez lui dire?
Hapana tena vile vya kuspéculer au député 21 000, badéputé bakikia banasema ni 5000. Non, non, il faut bikwe binakuwa publié.
Oui, il y a plusieurs facteurs quand même qui risquent de développer une arthrose.
Nini maintenant batafanya leo Etats-Unis?
Tout à l'heure, on a parlé de facteurs génétiques qui peuvent faire que le sujet peut avoir de l'arthrose trop jeune, mais aussi il y a les facteurs environnementaux, la sous-utilisation des articulations, d'origine professionnelle.
Leo Etats-Unis batasigner ile banaita déclaration de principe yenye ina conditionne Rwanda atoe basoda yake yote Mukongo, paske Etats-Unis napenda kuinvestir Mukongo, una comprendre, napenda kuinvestir Mukongo na haiwezi investir kwenye kukunalia masasi.
Certaines professions peuvent exposer les articulations. Certaines professions comme les sportifs de haut niveau avec des traumatismes répétés au niveau des articulations sont aussi des facteurs de risque de survenue d'une arthrose.
Njo banaenda kusigner leo pour que Rwanda aone koma déjà anaweza sasa kutoa majeshi yake Mkongo na vitu vingine juu ya kusécuriser Congo, est ya pays, parce que Etats-Unis haitakiwa kuinvestir kwenye kuko kunalia masasi.
Le surpoids et l'obésité qu'on a dit tout à l'heure, ce sont des facteurs de risque. Et en cas de malformation, il y a certaines articulations on peut avoir des malformations. Au niveau des genoux, les genoux arqués. Quand il y a une malformation, il y a une répartition inégale des forces, des chocs, et ça peut aussi causer de l'arthrose.
Maintenant kuko armée yenye banaitaka armée privée, banaitaka Blackwater.
Alors, on a Diabético, elle souffre au niveau du pouce droit et elle demande si certains aliments peuvent avoir naturellement un effet anti-inflammatoire que l'on peut lire par exemple sur Internet.
Ni Blackwater ndio iko sa vile ba Wagner ku niveau ya Russie. Ile Blackwater iko beaucoup spécialisé mu vita, mais aussi mu mabitu ya majenzi ya kujenga, maana jenga pont, jenga barabara, maécole, bao ni spécialisation yao.
Qu'est-ce que vous en pensez? Oui, il y a quand même des aliments qui ont des vertus anti-inflammatoires que nous conseiller à prendre, parmi lesquels on peut citer certaines épices, notamment piment, l'ail, les oignons, le gingembre.
Na fondateur wa ile armée ni rafiki yake ya Trump, ndo benye mnasikia déjà bako bana dema Kisangani pour na njo ilikuwa cause ya M23 kutoendelea Kisangani, parce que Etats-Unis alipana mise en garde que wakifika Kisangani batapata shida, alors bakajiretirer dans ce sens.
Plus aimer les légumes, il faudra vraiment beaucoup. Et volonté des vertus quand même, des actions anti-inflammatoires et qui peuvent réduire la douleur. Et en dehors de ce traitement qui peut réduire la douleur, il faut éviter tous les aliments qui permettent d'avoir un surpoids ou l'obésité, notamment les aliments trop salés, trop sucrés ou trop gras.
Nawaza mko mnanielewa. Alors leo bakisigner le accord, Congo itakuwa en tout cas dans le bon, itakuwa dans le bon, na président iko prêt kusigner maaccord yote à condition que tupate kale ka amani.
Docteur Awa Diao, c'est au Burkina Faso, un pour une toute dernière observation.
Ndio maana mko mnasikia kila mara bo bingine ndaviongea après, mko nasikia kila mara niko nasema que Il faut pas que les wazalendo viennent regretter après, tu regretter après que pourquoi. Faudrait na si président aanze prendre ma contact badéputé yetu ku niveau national, bakuwe informé, bajue nchi iko natembea namna gani, comment marche, comment va la politique internationale par rapport na Congo. Hawa bazalendo kesho basikie kutuambia ke hatukuwasaidiaka kuma réflexion, mais si tuko ku niveau ya chini, njo vile tena tukuwaka eli hakuna kutafanyia malobbying. Njo information ile bakisigner vraiment ile maaccord yabo leo ya déclaration de principe, nawaza vitu vitaenda bien. Déclaration de principe, ça veut dire il faut baongee bajue mwale manani batakia signer, Rwanda tatoka namna gani, comment Congo na atasécuriser mpaka ya mwenzake, comment États-Unis itakuya Mkongo wakati itaanza kuinvestir, comment itasécuriser mipaka ya Congo, comment peuple congolais itajiretrouver mwa ile maaccord yenye balifanya, comment itajiretrouver maaccord yenye Congo na États-Unis balifanya, parce qu'il faudrait bainformer que au même moment que Congo iko na négocier nani maaccord exploitation minière na si tupate amani na États-Unis, Rwanda naye au même moment iko na négocier na États-Unis pour que naye baexploiter minerai yake, naye akuwe sécurisé, asipate shida na wale ba FDLR. Ndio politique na internationale ile. Sawa, asante sana wandugu, mchana mwema, na mimi nawaza venye piko Kalundu masasi inapunguka, inapunguka. Tuko na besoin ya amani, hatutaki vita kati ya FARDC na wazalendo, hatutaki, wote ni watoto yetu. Tuko na besoin ya amani, s'il vous plaît.
Kwa maana hiyo, kama Rwanda itaheshimu haya makubaliano, vita inakwenda kuisha. Tunajua kwamba hawa jamaa ni watu wa kugeuka geuka, lakini makubaliano lazima yaweze kuheshimiwa. Na jambo jingine pia ni kuhusiana na wazalendo, kupigana kwa ajili ya kujitolea kutetea ardhi, sio kupigana kwa ajili ya kutafuta vyeo. Hapana.
Sisi kama vile raia tunawategemea kama wao njo wanapigania udongo ya Kongo kusudi isikuwe annexe ku Rwanda, isikuwe annexe ku Uganda, isikuwe annexe ku Kenya wala fasi zingine. Ni udongo ya Kongo njo wazalendo wanapigania, na wabakie na wanajua ile kama batapata kama poste mu gouvernement ni mambo ya ziada, lakini basi bichukue kama na sisi mpaka tukue bafulani bafulani bafulani. Bakiingia mwabile vraiment nguvu yabo batakuwa wameimaliza, sababu mwa ile gouvernement njo kwenyi ba contre succès ya Kongo wote banaikala, njo kwenyi banaikala mu gouvernement yetu ya Kongo. Mubale ba député national, mubale ba député provincial, mubale ba député, bale ba sénateur, mubale ba ministre, muko batu ya M23 benyi banaishi mule, benyi banakaa mule, njo benyi bako banatetea hii dossier. Inafaa bakubali M23 ikubaliwe mu gouvernement. Usiwazie ni batu bengine, ni batu ya M23 njo benyi bako banafanya vile vyote vikubalike mu gouvernement. Sasa bazalendo basiangalie kule, abo bapambane, bagombole tu Bukavu, bagombole tu Goma, bapambane, bagombole Rutshuru itoke mu mikono ya barebere, bapambane tu, ile ndio tunabatakia. Basiangalie mambo ya gouvernement na M23, basi biangalie kabisa kabisa, na wakisikiliza maana yake tunajua kama kumbe nao walikuwa wanapigana kusudi bakuwe ba fulani mu gouvernement tu, me habakugombana juu yetu. Antuka mie ile ni pendekezo yangu, ninasema ako bo. Pendekezo la pili ni juu ya Katari. Katari hakuwezi kutoka mambo ya kutuletea amani, haiko, haiko papa, haiko.
Katare si hatuitegemee kuwa italeta amani Mkongo, haiko haiko kabisa, hatuitegemee. Rwanda hakukutoka solution, Kenya hakukutoka solution, mafasi zote kwenye walienda, sijue Tanzania hakukutokea solution. Haiko Katari ndio italeta solution ya hii vita kumalizika. Vita itamalizika na vita ingine, njo kweli ile. M23 ni bajanja sana, ndugu yangu Rajabu, ni wajanja sana na M23 habachichange mu gouvernement ile ni kudistraire Congo, ni kudistraire gouvernement, baone kama wao kwa kweli banataka amani juu baliona vipigo vyenye bako banapata, banasema twende tuwadistraire, tuitike kama kweli tunaitika usie batuchangamane, tukuwe na amani, tutafute amani. Ile ni kudistraire sana sana sana, kusudi macessez-le-feu tena zikuwe bajipange vizuri vizuri. Me bazalendo basisinzie na basifunge macho, bapambane hii vita mpaka baifikishe kumwisho. Ile ndio minaweza sema juu ya mambo ya Katari. Matata Ponyo yeye ni mtu wa zamani mu gouvernement, ni mtu wa zamani, haiko mtu wa kujifunza kukamata, hapana. Ni mtu ambaye anajua kukamata. Alikamata kama vile Vital Kamerhe alikamata, kama vile wengine wako mwa ile gouvernement wenye walisha kamata kamata. Kabila alikamata mingi zaidi na akabafundisha kila mtu, na wewe kamata, na wewe kamata, na wewe kamata, na wewe kamata. Na njo maana bako banagombania Kabila rudie mu pouvoir tena, sababu alibafundisha kukamata, habakujali population, habakujali raia, balijijali wenyewe. Wakaona ni vema babafundishe kila mtu apore munamuna yake, eh? Kila mtu apore munamuna yake, kila mtu. Na njo mwenye alibafundisha kama inafaa bakuwe na msimamo, babapatie mshahara ya mingi mu gouvernement ya Tshisekedi. Inafaa bakuwe na msimamo, bapate ma 30,000 dolare, bapate franga mingi mingi mingi. Njo maana balikuwa na ile msimamo. Unawaza hatuna macho ya kuona? Basi ni watu ya Kabila wale wenye walipora mali yote ya nchi, walimaliza kabisa. Hawa kina Moise Katumbi walipora, walipora kweli kweli. Wakati iko gouverneur wa Katanga papa, matière zilitoka Musebe, matière zilitoka Musoi, matière zilitoka nani Kisengo, macoltan za ajabu za ajabu, balipora mukila njia, balipora mali zilienda na miti ya mupori ya samani baliikata. Nilikuwa niko Kalemie, niko naona gisi magari ziko zinasomba miti inavuke na ingia Tanzania, Tanzania wanasukuma Afrique du Sud vile vile. Njo maana yake balipora mukila njia, miti iliporewa, matière ziliporewa, kila kitu balipora. Na wakati wamepora wametajirika, njo walienda sasa kununua masilaha, tuue sasa na raia sababu hatuyatosheka, njo bakaona barudilie sasa raia kuangamiza taifa mara moya, bamalizishe. Njo kusema kama bale bandugu habana huruma na mtu yoyote, kama kwa kweli banaweza kukamata wajibu ya kusema kwamba Matata Ponyo anapaswa afungiwe na mali zake zikuwe confisquées, inaweza kuwa mzuri, bamufunge na zile mali zote zenye alipora alikamata kamata, bazikamate zingie mukazi ya gouvernement, kujenga masomo, kujenga, kupokelesha maskari, bafanye vile Baangalie kila mtu aliyepora mali ya Kongo akaitumikisha mubaya, bamufunge, bamufunge. Ile ndio tunataka, bamufunge. Na ile katiba baibadilishe, baibadilishe papa. Ile katiba ni ya bauaji, ya baporaji, ya bamwizi, baibadilishe, batie katiba mupya. Guvernema yetu ikuwe na katiba ingine yenye iko bien, yenye iko planifié mzuri, njo ile tunahitaji. Asante sana. Mungu akubariki Papa Rajabu kuturushia maneno haya.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Tukutanane majira ya saa 9 ambako kuna ujumbe mmoja muhimu sana ambao nitapenda kuweza kushare, kuchangia na nyinyi wote kwa pamoja.